Mimi ni mwakilishi wa wakulima wa miwa. Kitu ambacho kimenifurahisha sana ni kwamba rais ameongea juu ya universal health care. Universal health care ni kitu ambayo tulikuwa tunataka sisi kama wa viongozi, kwa sababu watu ambao wako na shida ya matibabu, mashida ya afya ni watu ambao sisi walitupigia kura. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo nimecite kwamba president ako serious juu ya hilo jambo na anapanga kuliimplement na ameongea juu yake vizuri sana, akasema kwamba kuna mipangilio kambambe ya serikali ya kuweza kufanya huo mpango wa afya na pia mpango wa kilimo. Ameongea juu ya kilimo kwamba wanapeana mbolea, wanapeana mbegu na wakulima kwingi kupata kama kule kwa Rift Valley upande ya Western wametoa mazao kuliko yale ya mwaka uliopita. Ni kwa sababu serikali imejitolea at least kuwapatia vifaa ambavyo wanahitaji ili kuweza kufanya hiyo kilimo. Lakini pia kuna mambo ambayo ninaona rais hajaguzia na ni mambo muhimu sana katika taifa letu. Jambo la kwanza ni gharama ya maisha. Magharama ya maisha iko juu, lakini rais hajapeana mbinu gani serikali itatumia ili kuweza kurudisha chini gharama ya maisha. Na jambo la pili ni bei ya mafuta. Bei ya mafuta inapanda inapanda kila wakati, na juzi waziri mwenyewe wa afya wa Kawi amesema kwamba itazidi kupanda. Hilo ni jambo ambalo rais wa nchi angeweza kutueleza sisi kama viongozi na nchi kwa ujumla kwamba serikali yake iko na mpangilio fulani fulani kwa kuweza kupunguza bei ya mafuta na gharama ya maisha kwa ujumla. Lakini kwa uzuri president tunampenda, mimi nampenda kwa ujumla, hata kama niko upinzani, na namtakia heri njema.